Hello, mambo, uko poa?
Hello. Poa. Niko poa.
Unaitwa nani kwa jina lako?
Naitwa Tina.
Au tukuite nani?
Dada Maziwa.
Dada Maziwa.
Ndio.
Ndio jina maarufu unaojulikana, unaitwa Dada Maziwa. Itazame kamera kule, waambie unaitwa Dada Maziwa.
Mimi naitwa Dada Maziwa.
Hawa ni ndugu zako?
Ndio.
Unafanya nao kazi?
Ndio, nafanya nao kazi.
Dada unaitwa nani?
Naitwa Tina,
Unaitwa Tina. Tukufahamu kwa jina la Tina. Unafanya kazi gani?
nauza maziwa fresh na mtindi.
Okay, na wewe dada unaitwa nani?
Naitwa Rachel.
Unaweza ukatuambia changamoto ambazo unazipata katika biashara hii ya kuuza maziwa, dada Tina?
Changamoto zipo.
Mfano wa changamoto ambazo zinakukumba katika biashara hii.
Changamoto zinazokumba kwenye biashara hii kama hivi sasa hivi wanachuo wamekaribia kufunga biashara, inakuwa inasumbua sumbua.
Okay. Kwa hiyo nataka utuambie kwamba biashara ya maziwa unayoifanya kwa hapa mtaani, wanafunzi ndio wateja wako unaowategemea?
Wengi ni wanafunzi na watu wengine, lakini asilimia kubwa huwa tunategemea wanafunzi.
Mnategemea wanafunzi. Na endapo wakifunga chuo mnafanyaje? Unafunga biashara au
Hapana, hatuwezi kufunga, hatuwezi kufunga.
mnaendelea na biashara? Ni vizuri kwa sababu biashara tunaaminishwa kwamba sio kukata tamaa. Unawashaurije watu ambao hawajaanza kufanya biashara kwa sasa, ambao wako mtaani hawajajiunga katika ligi hii ya kufanya biashara?
Na washauri wajaribu waangalie wanachokiona kinafaa wafanye.
Tunataka utupe labda uzoefu wako uliokuwa nao, utupe labda ushauri. Je, mtu ambaye hajawahi kufanya biashara ajiandaeje kuingia katika biashara?
Afanye research kwanza ya eneo analofanyia biashara, alafu ndo afanye biashara.
Ndo afanye biashara. Una miaka mingapi katika biashara hii?
Kwenye biashara maziwa na kama miezi 5.
Miezi 5. Na bado wewe ni mchanga katika biashara hii. Lakini wateja si unawapata?
Wateja nawapata.
Unawaambiaje watazamaji ambao wanakuangalia katika chaneli yetu ya Gallery TV Tanzania, maana wanakutazama live katika kipindi hichi cha Mishemishe Mtaani? Je, unawahakikishiaje ambao pia ni wateja wako kwamba huduma inapatikana kwa masaa yote?
Nawaambia huduma inapatikana kwa masaa yote, pia nawakaribisha sana. Ndio, nawakaribisha sana wateja wetu.
Na muda wa ufunguzi wa kazi ni kuanzia asubuhi au ni mchana watu wanapokula chakula?
Kuanzia asubuhi saa 1 kamili mpaka saa 3 kamili usiku.
Saa 3 kamili usiku. Na ufanyaji wenu wa biashara au utendaji kazi wenu, sawa, unakuwaje? Yaani mtu endapo yuko mbali na wewe, mbali na ile huduma unayoifanya, je, unamwambiaje mtazamaji wa Gallery TV Tanzania kwamba hiyo huduma inamfikiaje kwa mfano?
Huduma inamfikia, tunatoa namba za simu, huduma zinamfikia. Nataka nipeleke maziwa kule.
Okay, basi niambie Mama Charity, ni mbinu gani unaitumia ili wateja wako wajae katika ofisi yako?
Na kuwa na kauli nzuri kwa wateja, pia kuwajali wateja na usafi wa maziwa, wa mazingira na vyombo ninavyotumia. Hiyo ni mbinu mojawapo ninayotumia kwa wateja wangu.
Kwa hiyo unatuambia una free delivery ya kusambazia watu maziwa?
Ndio, ipo.
Okay. Ndugu watazamaji, tupo katika ofisi ya Mama Charity Ujasi Ng'ong'ona UDOM. Ni muuzaji mzuri wa maziwa fresh na mtindi, ya baridi na ya moto, anapatikana kuanzia asubuhi mpaka saa 3 usiku. Huduma inapatikana kwa masaa yote. Mnakaribishwa sana. Anauza jumla na rejareja kwa mteja yoyote aliyoko ndani ya UDOM na nje ya UDOM, anakaribishwa sana. Pia yupo na ndugu yake ambaye ndio msaidizi wake katika kusambaza maziwa na kuwapatia wateja huduma. Ni mdada mzuri, amependeza, ni mtu ambaye ni mpambanaji. Je, unatuambiaje dada, unapowapelekea wateja maziwa ni changamoto gani unakutana nazo unapowapelekea wateja maziwa?
Changamoto unayokutana nayo Unamkuta labda mteja amekasirika, unamchangamkia, yeye amekaa tu kimya. Hiyo ndio changamoto.
Kauli ambazo unakutana nazo kama hizo, mteja kakasirika, ni kauli gani yenye ushawishi unayoitumia ndugu watazamaji wa kuone namna ya kuzungumza na mteja ambaye unamkuta kakasirika, lakini unatumia mbinu gani ya kuongea naye ili mteja akae katika hali ya kawaida?
Ukifika pale tu unamsalimia, unamwambia karibu, unamchangamkia. Mteja tu kama amekasirika naye anajaribu kuchangamka kidogo.
Na endapo umempelekea mteja maziwa, mteja unapompelekea maziwa akakwambia maziwa haya hayana ubaridi ambao na uhitaji mimi, je, unachukua hatua gani ili kumfanya mteja akubaliane na maziwa yako?
Sijawahi kukutana na mteja kama huyo.
Hujawahi kukutana na mteja kama huyo? Je, endapo umempelekea mteja labda kwenye mgahawa jirani akakwambia hela utaifuata, ukaja akaondoka, ofisini unaweza ukaleta kauli ya namna gani kumhakikishia bosi kweli mteja aliondoka na hela?
Hapo inabidi tu mwambie bosi kwamba mteja ameondoka na hela, amesema ataleta baadaye. Wateja wengine ni waaminifu, wanaleta kweli, lakini wateja wengine ndio hivyo. Hiyo ni changamoto mojawapo tunakutana nayo katika huduma zetu za kutoa maziwa.
Okay, ndugu wateja, mmemuona dada msaidizi wa Mama Charity ambaye anazungusha maziwa katika migahawa tofauti ndani ya Ujasi. So mimi napenda nimuulize Mama Charity mwenyewe ambaye ni mwanzilishi wa biashara hii. Je, Mama Charity, una uzoefu gani na maisha ya mtaani?
Na uzoefu kwa sababu maisha mtaani unajua kila mtu ana nani yake. Kwa hiyo inabidi wazoee watu wote, uzoee maisha mtaani, uzoee wateja wenyewe wapoje, wanataka nini, hivyo.
Je, unawashaurije vijana katika mitaa ambao hawana mpango wa kufanya biashara ili waingie katika mfumo wa biashara?
Na washauri wapambane, wapambane ili na wenyewe wawe na ndoto, kama anatamani kufanya biashara aweze kufanya biashara.
Mama Charity, wewe kama mzoefu wa mtaani ambaye unajua nikifanya biashara hii napata faida hii, unaweza ukatuambia kwamba una uwezo kuwashaurije watu ambao mtaani wanaishi bila kazi? Unaweza ukawashauri neno gani kwa wewe?
Na washauri watafute kazi za kufanya, wasikae bila kazi, mwisho wa siku watakuja kujiingiza kwenye makundi mabaya.
Makundi mabaya. Kwa uzoefu wako mpaka leo unaitwa Mama Charity, upo mtaani unafanya biashara, unawashaurije vijana ambao hawajaoa?
Swala la kuoa huwezi kumshauri mtu, wala kuolewa huwezi kumshauri mtu, ila kikubwa apambane, ajue anataka nini kwenye maisha yake.
Kuna vijana wengi wanaishi katika mtaa na wanakumbwa na changamoto nyingi. Example, vijana wa kiume ambao wanazurura katika mitaa, unamkuta kijana hajaoa na wanatekwa na wamama, wamama hao wanawafanyisha shughuli zao kwa kuaminisha kwamba watawapa kitu baadaye. It means vijana wanasema kwamba mashangazi, sawa? Hawa mashangazi vijana wa kiume, unazungumziaje hili swala la vijana wanaoishi na wamama waliowazidi umri?
Hapo vijana wao wenyewe wajitambue, waangalie, waone wanafanya nini, na hao watu wanaowafanyia hivyo waachane nao, watafute rika lao.
Dada Tina, unatuambiaje? Umeolewa kwanza?
Hapana, bado sijaolewa.
Hujaolewa. Unawashaurije vijana ambao kama wewe ambao hawajaolewa na hawajaoa, unawashaurije?
Nawashauri tu wapambane. Mtu ajitafutie kipato chake, asitegemee tu kumtegemea mtu.
Unataka utuambie kwamba vijana wengi ambao hawajaoa watafute kwanza fedha ndo waoe?
Utafute kwanza fedha. Mahusiano bila pesa nayo ni changamoto kwa kweli.
Mfano ukapata kijana ambaye hana fedha na kwambia dada, naomba tupambane, unaweza ukampokea kwa hali ipi?
Hapo ni changamoto kwa kweli.
Huwezi kupokea kijana ambaye hana kipato.
Sio kwamba siwezi kupokea kijana ambaye ana kipato. Hapana. Inabidi kwanza mtu mpaka unapofika kuanza mahusiano kidogo uwe na kipato chako cha kujiinua hata kidogo.
Okay, ndugu watazamaji wa Gala TV Tanzania, tunafunga kipindi cha Mishe Mishe Mtaani kwa leo katika fremu ya Mama Charity ambaye ni mfanyabiashara Mdogo mdogo katika biashara ya maziwa. Ni biashara ambayo kwa mimi mwenyewe nimeihakikisha kwa kuikagua, ni biashara bora, maziwa mazuri, maziwa yenye mvuto na utamu wa hali ya juu. Mnakaribishwa sana kufika kwa Mama Charity, ni ndani ya Ujasi UDOM, nyuma tu kwa Brother K. Ukifika utamkuta Mama Charity, utamuelekeza unapatikana wapi. Kwa namba za simu unaweza kumpata kwa 0
0698 12 29 72.
Anapatikana kwa namba hizo, unaweza ukamtafuta WhatsApp, online, anapatikana kwa masaa yote. Karibuni sana kwa Mama Charity, muuza maziwa hodari katika eneo hili la Ujasi UDOM Ng'ong'ona. Mnakaribishwa sana. Angalieni TV yetu ya Gallery TV Tanzania. Tunawakaribisha sana kwa kutazama vipindi vyetu vya mtaani na vipindi vingi ambavyo vinaendelea ndani ya chaneli yetu. Karibuni sana ndugu watazamaji.